Uchaguzi wa kidemokrasia ambao haujawahi kutokea Tanzania. Tumetoa funzo kwa dunia kwamba hata sisi wa Afrika tunaweza kuwa na ustaarabu wa kuheshimu kura na maoni ya wanachama na wananchi. Wanachama wetu mnaotoka maeneo mbalimbali, nafikiri mmepokea message nyingi ambazo hamjawahi kupokea katika kipindi hiki. Mwenyekiti, kwenye simu yangu kuna message zaidi ya 2000 upande mmoja, bado WhatsApp ni maelfu ya message. Watu wamefurahi. Nchi imerudi ilipokuwa mwaka 2010 kuja 15. Uongo kweli? Kwa sababu ya kazi nzuri iliyofanywa na wajumbe wetu wa mkutano mkuu siku ya tarehe 21. Mimi nimekulia Chadema, sijawahi kuwa na chama kingine chochote. Nimekuwa diwani, nimekuwa mwenyekiti wa vijana, nimekuwa mbunge, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka 13 mfululizo. Mimi nakijua hiki chama ndani na nje, na kina damu yangu na mimi nina deni kwa chama hiki. Nataka niwaahidi, tangu siku ya kwanza mliponisikia nikiomba udiwani pale shamba la bibi Tarime, toni yangu imekuwa ni hii na ni toni ya mabadiliko. Na mwenyekiti wetu toni yake haijawahi kuyumba. Jambo la kwanza kwa wanachama wetu, tumemaliza uchaguzi, mnapaswa kutembea vifua mbele. Nataka niwahakikishie hakuna mtu atapata upendeleo kwa sababu alimuunga Lissu mkono na Heche mkono. We will choose people based on merits. Uwezo wako ndio utakuweka kwenye nafasi. We want to build a meritocracy society. Society inayopata nafasi kwa sababu una uwezo, sio kwa sababu ya uchawa, kwa sababu ya kujipendekeza au kwa sababu ya kuunga mkono upande fulani. Tulihubiri mabadiliko na tutasimamia mabadiliko. Hakuna mtu ataonewa kwa sababu hakutuunga mkono. Kuweni na amani kabisa, kwa sababu kumuunga Heche mkono ufikiri labda nikiwa kwenye nafasi ya kukupendekeza eti sitakupendekeza. Nitakupendekeza kama uko tayari kufanya na sisi kazi, na utafanya na sisi kazi. Kwa nataka niwaambie wanachama wetu kwamba wote sisi ni watu wa demokrasia. Mwenyekiti alisema siku ya kwanza ukumbini, hakuna kisasi hapa. Na CCM wanataka labda kutumia watu kufuel fulani hivi ili wapoteze direction ya watu wamerudi. Unajua watu wamerudi, wanashughulika na CCM. Sasa wanataka waoneshe kwamba labda kuna mgogoro au nini, wafuel vitu fulani. Hiyo nafasi haipo. Nafasi iliyopo ni baada ya kutoka kwenye retreat ya chama, we hit the ground going, na tutawashughulikia sana. Tutaacha kushughulika na CCM either tumekufa au tuko gerezani. Ni mambo mawili, mtatunyamazisha tumekufa au tuko gerezani. Vinginevyo hakuna msalie mtume, tutashughulika na nyinyi. Chama chetu kimekuwa imara na kitakuwa imara zaidi. Nasema uongo? Kwa hiyo msiwe na mashaka kwamba chama hakitaenda. Jamani, chama kitaenda, kitaenda na kitaenda vizuri.
Nimemwona mzee Wasira amekuwa serikalini kwa zaidi ya miaka 60, sijui 70, tangu akiwa na miaka sijui 20. Mimi sijazaliwa. Anataka atengeneze kwamba anataka kutengeneza kama mabishano fulani na mwenyekiti wetu wa taifa, kwamba Wasira amshughulikia Lissu. Mzee Wasira, Lissu sio saizi yako. Lissu atashughulika na rais. Lissu anakuja kushughulika na Rais Samia, sio wewe. Hakuna hiyo nafasi ya Lissu kushughulika na wewe, haipo. Hatuna huo muda. Mmekuwa serikalini kwenye nchi iliyojaliwa rasilimali za kutisha. Watu wetu hawana madawa hospitali. Tunazungumza kuhusu maji miaka 61, matundu ya choo, vitu vya kijinga kabisa. Miaka 61 kwenye dhahabu, kwenye Tanzanite, kwenye nini, watu wetu ni maskini. Mmewafanya maskini kwa sababu ya mawazo yale yale yaliyoshindwa. Wanafanya recycling. Wasira anatoka kesho, anarudi kesho kutwa, anatoka kesho, anarudi kesho kutwa. Recycling. Huwezi kumfundisha mbwa mzee new techniques za kuwinda. Wasira ni yule yule, hawezi kuja na mawazo mapya. Sasa Wasira anakuja kuongea na vijana wa Gen Z ambao hawana ajira. Watu wamemaliza vyuo vikuu hawana ajira. Wasira ameshiba kwa sababu amelipwa mishahara tangu akiwa na miaka 20. Leo ana miaka 80, bado yuko serikalini anatunzwa. Hajui kijana ambaye hawezi kula leo, hajui kwamba vijana wetu wanafanya betting katikati ya dhahabu, wanaishi kwa betting. Ndio maana kwa shibe ya kijinga kama hii, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ana insurance ya serikali mnayolipa nyie wananchi, mke wake ana insurance ya serikali, watoto wake wana insurance ya serikali, ameshiba, amekuwa kama mke wa mfalme Louis wa 16. Mwananchi anampigia simu kumwambia hatuna gloves, anamwambia nenda mwambie mume wako achukue mkasi akuzalishe. Hebu fikiria level hiyo. Mama anayeleta binadamu duniani yuko kwenye uchungu, is between death and being alive. Anampigia anamwambia, mimi nataka kujifungua, hali yangu ni mbaya, nimenyimwa nyuzi. Anamwambia nenda mwambie mume wako aje akufanyie operation. Hebu fikiria hiyo hali hiyo. Hawa ni watu ambao wamejisahau kwa kiwango cha kutisha. Chadema itawakumbusha wajibu wenu na itawaondoa madarakani, iweke serikali inayoheshimu watu. Kwenu wa Tanzania, kama kura zenu zingekuwa zinaheshimika, majibu ya kipumbavu haya yasingekuja kwenu. Huyu ni mteule wa rais, maana yake ni kauli ya rais. Hamjamchagua, hana uchungu na watu wa Dar es Salaam. Wabunge wako bungeni hawajashinikiza ajiuzuru, kwa sababu wabunge hawategemei kura zenu, wanategemea usalama wa taifa na rais kuwateua. Kwa hiyo ndio maana kila mbunge akisimama hazungumzi kwamba nawashukuru wananchi wa Kinondoni au wa Kimara, anasema anamshukuru rais kwa sababu anajua rais ndio atamteua.
Sisi tutaongoza wananchi kurudisha heshima kwenu, ili mbunge akisimama aseme nawashukuru wananchi walioniweka bungeni. Hiyo ndio kazi tutakayoifanya mimi na Lissu na timu yetu. Katika hatua zinazofuata tutafumua mambo yanayotendeka. Tenda zinafanyikaje? Mabehewa yananunuliwa wapi? Nani ananunua mabehewa katika tenda ya aina gani? Ni ya kupaka rangi, yanaletwa yameokotwa, au ni mabehewa mapya kama tulivyoambiwa? SGR inajengwaje? Makubaliano yalikuwa nini katika roti zote? Chadema inarudi kufanya kazi yake. Kwenu polisi, msitake kututisha. Sisi ni chama kilichosajiliwa kwa mujibu wa sheria, tuna haki zetu, tunataka kufanya kazi zetu. Jana tulishauriana kidogo na mwenyekiti tuje hapa, watukamate watuweke ndani, alafu tuone kama hiyo huo mkutano wao ungesikika. Media yote ingekuwa inaandika Lissu na Heche wako ndani, ya kimataifa pia. Lakini baadaye nikamsihi mwenyekiti, kwa kuwa ndio tunaanza, naomba leo tuwasamee kidogo. Kwa hiyo ulikuwa ushauri wangu ulikuwa mbaya mzuri, mtuheshimu. Kama mna issue na sisi, just give us a call. IGP, mpigie mwenyekiti wetu wa simu, mpigie katibu mkuu, nipigie mimi. Let us negotiate. This is our country. Tunapenda nchi hii, hatuichukii. Tunataka iende mbele. Tunataka kila mtu aishi vizuri kama nyie mnavyoishi. Ndio wajibu wetu. Unapoendesha gari, tunataka na mtu mwingine aendeshe gari. Unapoishi kwenye nyumba nzuri, tunataka mtu aliyeko Singida na yeye aishi kwenye nyumba nzuri, na yeye awe na tap water kwenye nyumba yake. Ndio kitu tunachotaka kufanya. Kwa ndugu zangu, nisiwe msemaji kwa sababu ni mkutano wa mwenyekiti. CCM jiandaeni, mna kazi. Tutashughulika na nyie kiuraro uraro. Asanteni sana wanachadema, Mungu awabariki. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa, na kupongeza kwa mara nyingine, na kabla sijasahau, nataka nirudie kauli niliyosema siku ya mkutano mkuu. Ninamshukuru sana mwenyekiti wetu mstaafu Freeman Mbowe, aliyetujenga, aliyetulea, ameonesha demokrasia. We love you, tunakupenda. Tutaendelea kuwa kwenye kamati kuu pamoja, tutaendelea kutumia busara zako mzee wetu, mzee Freeman. Kwa hiyo mwenyekiti ameonyesha demokrasia. Wengine huwa wanang'ang'ania madaraka, yeye hakung'ang'ania. Amesimamia uchaguzi ambao ni very transparent. Mungu awabariki sana wanachadema. Watanzania kokote mlipo, jiandaeni kwa kazi, tuko tayari. Mungu awabariki sana.
Asante jamani, makofi kwa makamu mwenyekiti. Unajua kwenye uchaguzi wetu wa ndani watu walikuwa nasema hakuna kuhama chama, si ndivyo hivyo eh? Lakini pia jamani, tuambiane hivi pia, hakuna kununa, usinune, au sio jamani? Hakuna, huna haja ya kununa. Hiki chama chetu tutaki.